Chombo mchana wa leo Mfalme, fungua macho yetu hata masikio yetu ya kiroho Mfalme, ili tukaweze kupokea kutoka kwako. Tunachokataa mchana wa leo ni kila njama na kila mbinu za yule adui, yule mpinga Kristo ambaye yuko kinyume na neno lako, yule shetani na mipango yake na maagents wake. Tunashika mateka kila nguvu zote za giza. Yesu, weka ndani ya moto, choma kila ubaridi na mapooza tunakataa. Wacha Bwana ukapenye na Roho wako Mtakatifu akaweze kutuhudumia mchana wa leo. Tunasema ni asante Bwana, wacha damu yako ikazidi kunena mema. Pokea sifa na heshima Mungu wetu, maana unastahili, na ni kwa jina lako Mwokozi takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Haleluya. Kristo apewe sifa. Salimia mtu kushoto kulia, umwambie Mama Kanyanya yuko katika madhabahu usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Mgeni ulio hapa, hii ni ibada ya kina mama na mwenyeji ambao kujua kama leo ni ibada ya kina mama. Leo ni ibada ya kipekee ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mpendo ulio mahali hapa ulikuja na matumaini makubwa ukifikiria kwamba mtumishi wetu yuko mahali hapa. Naweza kukaa wapendwa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Uliweza kufikiria leo mtakuwa na Joseph Odhiambo mahali hapa. Huyo ndio mtumishi wetu mkuu mahali hapa. Labda ulifikiria Elizabeth ndio mtakuwa naye. Labda ulifikiria Pastor Kioko ndio atakuwa kwa madhabahu. Labda ulifikiria John Kariuki ndio atakuwa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mambo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Leo mnaenda kulishwa na nyanya, na mnajua chakula cha nyanya ni sio cha digital. Inaitwa digital ama inaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo mnaenda kulishwa na nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Winnie Mutua, lakini hapa naitwa Mama Nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, hakika nampenda Bwana. Mimi mchana wa leo nasikia kunyenyekea sana, maana si kawaida katika maisha yangu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mambo mengine mnaweza kuona kama ni kawaida na si kawaida. Mimi kwangu sioni kama ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa nafasi hii nimepewa, hakika ni ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema. Naamini ya kwamba ile imani ulitoka nao nyumbani usiachilie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko mahali hapa. Usione Mama Nyanya, umuone Yesu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imani iliyokutoa nyumbani, maana ni Mungu aligharamika kufika kwako mahali hapo. Si kawaida. Kuna mwingine tu aliamka akasema, leo siendi kanisani, talala tu. Lakini wewe Mungu akakutia nguvu na ukaweza kufika katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Mimi leo nataka tuende tukasome tu maandiko kidogo kutoka kwa kitabu cha Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tutapata ujumbe wetu wa siku ya leo. Na kabla tujaenda kwenda kwa huo ujumbe, ningeomba John Kariuki, wewe uliona nyanyako? Ulipata nyanya? Ulimpata? Yes. Kama ulimpata ni sawa. Leo basi maenda kula chakula cha nyanya, cha mbaazi na nini na managu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio chakula cha wanyanya, cha mbaazi na nini na managu. Zimetwangwa pamoja na kachumvi kidogo na basi ni boili tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi mmezoea kula mayoga, asubuhi, mayai, hapo manini manini, mapochopocho. Basi sisi tulizoea kula chakula cha wanyanya. Kwa hivyo mtavumilia hiyo test, maana ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa mbaazi na managu.
Na maiti kidogo mkitwanga pamoja, si unajua haiwezi kutesti kama mayai. Haiwezi, kutakuwa na utofauti. Kwa hivyo mtavumilia hiyo testi ya mbaazi na mayai. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, hapo mwanzo tu utapata mtu anisomee. Naona macho yangu yamefika saa 12, tuweze kusonga mbele. Naomba mtu akaweze kunisomea Samuel, first Samuel hapo hapo kwanza.
Samueli wa kwanza 1. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. 8. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe.
Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kusikia mambo ya Penina na Hana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wamama wawili waliolewa na mtumishi wa Mungu Elikana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mama, mmoja akaweza kubarikiwa na watoto na mwingine hakubarikiwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Aliyobarikiwa na watoto alikuwa anaitwa Penina. Hana hakubarikiwa na watoto, Mungu akawa amefunga tumbo lake na hakuweza kupata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile hali ya Mungu kufunga tumbo la Hana, naye Penina akateka advantage ya kumchokoza Hana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ukawaida wa ukeweza, mkiwa pamoja, mmoja akibarikiwa mapema inakuwa ni mateso kwa yule mwingine hajabarikiwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana hakuvunjika moyo, alizidi kumwomba Mungu ni kwa ajili ya hali yake aliyopitia ngumu katika ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nampenda Elikana maana hakuonyesha Hana unyonge katika hali yake. Aliweza kumpenda Hana zaidi hata kuliko Penina. Bwana Yesu asifiwe. Elikana alitumia hekima kuu kwa sababu labda kwa moyo wake alisema, mimi huyu mama nikimwonyesha unyonge na hana watoto na nampenda, labda Atachukua hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walizidi kuomba na walizidi kwenda hekaluni kama tabia yao ama desturi yao huko Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kila mara wakienda, Elikana anapatia familia yake wote sadaka, lakini Ana alikuwa anapatiwa twice. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua ni kwa nini Elikana alitamani siku zake zote kutoa sadaka mara pili kwa mke wake Ana. Sijui ni kumpenda, alimpenda sana, lakini sijui ni kwa nini. Lakini mimi huyu mwanaume nilimchukulia mwanaume wa kipekee wa kudili na wanawake wawili, wake mmoja ambao ana mtoto na wale wengine, na yule mwingine ana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi inakuwa ni ngumu, maana naamini ya kwamba alikuwa tu kama wanadamu wa kawaida kama sisi hivi. Mwanaume anapooa wanawake wawili ndani ya nyumba, mara upendelea yule anapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Anaona yule apate mtoto kwake ni kama anamgharamikia bure tu, anakula bure, labda anatumia mali yake bure na hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto huja kwa wakati wa Mungu, ama Mungu huja kwa wakati wake. Bora usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana Penina wake katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile hali unayopitia, Penina wako wewe mwenyewe unamjua. Inataka uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na inataka siku zote umuombe ukimwita Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ana hakuchoka. Ana hakuchoka na kwenda katika madhabahu ya Mungu na kumwomba Bwana ni kwa ajili ya hali ile aliyoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Na bwanake nao alizidi kumtia nguvu. Wanapoenda tu anampa sadaka double. Nafikiri alikuwa anatoa hivyo ni kwa ajili hali yake ile alikuwa anapitia. Mungu akaweze kumsikia kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kuomba, Hana aliendelea kuomba katika ile hali, lakini Ana alifika mwisho na akakasirishwa na hiyo hali ya kupewa sadaka zaidi ya wale wengine, na akienda pale apati kitu. Akamimina moyo wake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akakasirika Ana na hiyo hali alikuwa anaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa moyo wake, enough is enough. Akasema imetosha, Mungu wangu imetosha. Na akaenda madhabahuni mwa Bwana, akaweza kumimina moyo wake mahali pale, wapendwa. Na Ana akaomba na akaomba mpaka bwanake akamprove wrong kwamba yeye ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilikuwa si kawaida, si kawaida maombi yake ya kila siku. Elikana akashangaa ni maombi ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ana alijiachilia mbele za Bwana, akaomba, akaomba, akaomba mpaka maombi yake akapata breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika Ana, hiyo ndio ilikuwa maombi yake ya mwisho mahali pale. Walipoenda wakirudi tena kama kawaida pale Shilo, alirudi akiwa amepakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siuchoke na hiyo hali umepitia siku nyingi. Siuchoke tu na Penina. Choka na Penina na umwambie Penina, kaa kando, ninasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Choka na hiyo hali, maana kila mtu ana Penina wake. Ana alipobarikiwa na mtoto, kabla baada zile maombi aliweka nadhiri mbele za Bwana. Akamwambia, hakika Bwana unapokwenda kunibariki na kunipatia mtoto wa kiume, hakika huyo mtoto atatumika katika madhabahu yako. Akaweka nadhiri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alipoweka nadhiri mbele za Bwana, naye Bwana alisikia maombi yake na hakika na akambariki na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanadamu huwa tunaweza kuomba na hakika Mungu akasikia maombi yetu. Maana Mungu wetu hayuko mbali na yuko karibu. Na tumuita tu, ukimwita tu na roho na kweli anashuka na anatenda jambo na anakutana na tumaini la moyo wako na anakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapobarikiwa tunarudi tena tunasahau. Sema kusahau. Bwana akitenda, sisi kama wanadamu tunasahau. Tunasahau Mungu alikotutoa. Tunasahau matendo makuu Mungu ametutendea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusahau ni kubaya. Mwambie mwenzako kusahau ni kubaya.
Kumbuka tu mahali Mungu alikutoa. Maana mimi nimeokoka katika uzee by the way, lakini miaka mingi iko nyuma. Na nilikuwa mgonjwa. Na kwetu familia niliyotoka ni familia ya AIC. Babu yangu alikuwa pastor wa AIC. Na kwetu kuna mapasta wengi tu. Mimi tu ndio si pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilipokuja huku Mombasa nikaja na mdogo wangu. Nani anajua Joseph Maondo? Hiyo ni brother yangu. Na akawa ananihubiria ananiambia, dada siogope. Namuuliza niogope nini? Ulianza kuona Biblia kule Kangundo ikiwekelewa juu ya meza na Gideon na akoka nini? Niliokoka kitambo. Akawa na insist tu, anakuja tu ananiletea neno, namwambia wewe hebu tulia. Lakini kipindi kingine akaenda nyumbani, kaniacha huko Mombasa, nikawa mgonjwa kwa muda wa miezi miwili, mgonjwa tu. Sema hii nao ni kali. Katika hiyo hali, maana Mungu akikutaka atakutafuta kwa njia zote na atakupata. Atakuweka mkononi tu. Atakupitisha, kupitisha, kupitisha mpaka kupate. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo huo ugonjwa nilitembezwa sana mimi, siwadanganyi. Nilitembezwa mpaka kwa waganga. Maana nilikuwa siwezi kulala, siwezi, nikikaa hivi mapepo yananibamia, nikilala yananibamia. Yaani amani hakuna, si nilale, si nikae, yaani hivyo tu mapepo yananibamia. Nikasumbuka, nikasumbuka. Kaja mzee mwingine akaja, alikuwa mkamba wa masanamu. Akaja akaniambia, mama, kuna mzee mwingine uko kule Lunga Lunga kule. Huyo ndio mwisho. Twende. Tukaenda kwa mwisho huko sasa. Tulipoenda kwa mwisho huko, nikaenda amani shetani. Nikaenda nikaambiwa, mama anataka kondoo wawili. Kondoo wenye nitatoa wapi? Mimi kondoo wawili nitatoa wapi maskini? Mimi nitatoa wapi kondoo? Wakamba kama sivyo utakufa. Utaoa nao majini. Yaani kitu tu kikaja kwa moyo wangu, kaniambia toka uende. Na nikamwambia Mungu, wewe si ndio uliniumba ukanileta duniani hii? Hebu Mungu niende nikakuone shwari. Na sitakanyaga tena. Na nikatoka na nikaacha yule nilikuwa naye pale na nikatoka. Nikaja mpaka nyumbani. Mungu ana sababu. Nikaja mpaka pale nyumbani. Nilikuwa pale nyumbani, ilikuwa kwa Thursday, Friday kukawa kuna reach out ya Joseph Maisha pale Magongo, pale wapo panaitwa Sisi panaitwaje? Pale sisi. Sasa nikawa niko pale. Watu wakapita pale tu kikosi kinaenda huku huku. Nanda watu waenda huko nini? Pasta wangu ndiye alikuwa hapo pale. Nikashikwa huku na huku. Kaenda. Tulipoenda nilikuja kuchukuliwa kule na Asha kule. Nikaenda. Nikipanda ile zile yale madhabahu aliyokuwa ametengeneza, nikanyaga ya kwanza, ya pili, pum, nikakula mieleka. Nikanyaga tena, pum, nikapigwa mieleka upande ule. Nikipanda pale mbele mimi nilikuwa nishapona. Bwana Yesu asifiwe. Nikipanda kwa madhabahu pale mimi nilikuwa nishapona. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu wangu. Nikaombewa na lwangu na lwangu lwangu akaniombea. Alafu wakati wa wokovu ulikuwa serious, sio kama sasa. Alikuwa we. Sasa mimi nilipoenda nikabebwa na vijana wakanipeleka nyumbani kwangu, wakaniambia kesho tutaja kukuchukua hapa. Sijawaambia kama Joseph ni brother. Kimya. Haya. Nilipoenda siku hiyo nikalala vizuri. Siku wote hata nililala nikaamka tena nikaanza kusikia uoga ndani ya moyo wangu. Nikasema, mbona nimelala hivyo? Nikasema sikusikia kunyongwa, sikusikia nini. Mara mapepo ama majini walikuwa wanakuja tu wanapiga tu mlango, pup, unafunguka. Alafu curtain wanaweka juu. Na naweza kuwakumbuka vizuri sana, walikuwa wawili, mrefu na mfupi. Kwanza huyu mweusi mfupi alikuwa mchawi sana. Wanapiga tu pup, mlango unafunguka, curtain juu. Mungu wangu. Napiga nduru, hakuna wa kusinda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Na nikapona kupitia maombi ya Joseph Okech. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinitafuta mpaka akanipata. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa mganga hakuna msaada. Hakuna msaada mwenzangu. Utatupa pesa mpaka Yesu aje. Hakuna msaada.
Niliitishwa ngapi? Bure. Bwana Yesu asifiwe. Mganga ni hasara, mganga ni mwizi. Ni mwizi. Ingia kwa Yesu bure, imani yako tu. Imani yako peke yake yatosha, peke yake imani yako yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna vyote za bure, lakini kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani tu, fungua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiufungua ukiweza wazi na umpe nafasi tu akae na atulie vizuri, utamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, unapokwenda kunipatia mtoto wa kiume, hakika Bwana huyu mtoto atakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ana akaweka nadhiri aliyompatia Bwana, akasema hivi, katika hali zote unazopitia mpe Mungu nafasi yake. Ukimpa Mungu nafasi yake katika hali unayopitia, Mungu wetu ni mwepesi sana. Mungu wetu ni mwepesi. Na unapoweka nadhiri, timiza hiyo nadhiri. Hakuna kitu kibaya kama nadhiri. Hata heri usiseme. Wewe kimya tu, omba maombi yako, lakini usiweke nadhiri. Useme, Mungu, mimi ukinibariki nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Halafu unapokwenda kubarikiwa mpaka unaanza kulegelea. Vipi, mbona niko busy leo? Leo siendi, nitakuja next week. Taona moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema unapoweka nadhiri yako na anapokubariki, kuwa na ule moyo wa kushukuru. Hakuna kitu kizuri kama kushukuru. Kushukuru mbele ya macho ya Mungu ni kitu cha muhimu sana. Na Mungu huwa anapokea maombi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hupenda mtu ile anabadilisha maombi. Unapobadilisha maombi yako mbele za Bwana, kama vile Hana alibadilisha alipochoka na ile hali, si alibadilisha maombi. Alibadilisha maombi, akaomba mpaka mumewe akaona kama ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa mlevi, alichoka. Na unajua punda ikichoka pia hubwaga mitungi. Alichoka na Hana akasema, wacha nimjaribu Mungu, na akalia, na hakika Mungu akamwona. Bwana Yesu asifiwe. Unapobadilisha maombi katika maisha yako ya wokovu, unaweza kuwa unaomba, unaomba, wote omba. Kama unaona umeomba, unaona upati kitu, anza sasa kushukuru. Shukuru Mungu tu. Namwambia Mungu, katika hili ninayopitia, ninakushukuru, umenipa afya njema, unanilinda daily, unanipa mkate wa kila siku, hata kama ulikuwa unaombea gari. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha maombi na utamwona Bwana. Na unapobadilisha hayo maombi, ukasirikie hiyo hali. Sio badilishe tu, kasirikia hiyo hali unayoipitia. Na ukikasirikia, hakika utamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nasema hivi, siku ya leo, imani uliyotoka nao ndani ya nyumba na tamanio la moyo wako, siku ya leo Bwana ataenda kukutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliyokumbuka Ana ataenda kukumbuka siku ya leo. Siwezi kujua kilio chako ni cha aina gani, kila mtu ana kilio chake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana machozi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni ndoa, huenda ni family, huenda ni kazi, huenda ni afya, huenda ni wokovu. Bwana anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Mimi huwa napenda sana kumshukuru Bwana, maana huwa naona nani anaweza kugesi miaka yangu? Hapa kuna msomi mzuri. Nani anaweza kugesi? Kioko, nina miaka yani? Eh? Hawa ni maflati. Ah? Ah? 76. Ah, hapa Umenizeesha sana. Kwani mimi ndio Kenyatta? Hapa umenipeleka sana. Bwana Yesu, amani niko bado strong. Najua mimi I'm strong enough. Bado niko lakini kidogo tu, kidogo tu. Niko karibu kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana maana huwa naona mambo mengine kwa maisha yangu si kawaida. Si kawaida, huwa namwambia Mungu, haki wewe unastahili. Huwa namwambia Mungu hakuna kama wewe. Namwambia Mungu hakika umegharamika pakubwa katika maisha yangu. Na hakika amegharamika. Si siri. Si siri. Amegharamika pakubwa. Mimi naamka saa 8:30, nashukuru mpaka saa 9. Saa 9 naoga, navaa nguo, natoka na dakika 10. Hayo ni masaa yasiyokubalika ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni masaa yasiyokubalika ya nani? Ya mwanadamu. Ni masaa mabaya. Ni masaa ile inaitwa masaa ya wanga, masaa ya waizi, masaa mabaya, masaa ya kumjaribu Mungu. Lakini wanamwambia Mungu, mimi sikujaribu, unanijua vyema. Na natoka. Na saa zingine nikitoka, hata mkimuuliza Mama Winnie, wanatoka nikiangalia hivyo naona kila mahali, kila mtu yuko nje ameinua bagi hivi. Naona kuna tension fulani huko around. Lakini namwambia Mungu, nimekwambia nitangulie. Kama vile wana wa Israeli ulisema watangulie. Nimemwambia Mungu nitangulie, namwambia Mungu ninapotoka nitangulie. Na hakika amenitangulia. Nikifika kule kwa boda, ananiambia mpaka nyanya wewe. Wewe nyanya umepita wapi? Nimepita huko. Huko kutana, sikukutana mimi. Mimi wamekutana na Yesu. Hata kama walikuwa wamekutana na Yesu. Mimi sikuwaona, sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia usiku wa leo ni mbaya, ni mbaya. Naambia na mimi nimepita huko huko. Nimepita na nimechomoka barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa simjaribu, na huwa namwambia Mungu. Nikawa namwambia Mungu katika maisha yangu, Mungu wangu, nakuomba nisikurudie nikiwa kilema. Na nikamwambia Mungu sitaki kufa premature death. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu sitaki nikurudie nikiwa kilema na nimekataa premature death. Mungu wangu nisaidie, na ananisaidia. Na namshukuru, ananipa afya, ananipa mkate wa kila siku, ananitia nguvu ya kutafuta mkate wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, sio mpaka ubarikiwe na gari, afya inatosha. Inatosha tena, hiyo ndio kitu cha muhimu. Afya peke yake inatosha. Sasa mambo yale mengine Mungu yeye mwenyewe anajua, ataleta kwa wakati wake. Wakati wake ukifika tu utashangaa tu mambo ataingia automatically. Automatically tu. Unaona? Automatically tu. Kama kumshukuru Bwana ni kuzuri. Kuwa na ile roho ya kumshukuru. Kama saa hii tunastahili kumshukuru Mungu maana tunaenda kumaliza mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ametulinda kuanzia January mpaka mwezi wa 11 huko katikati sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tulianza mwaka nao na saa hii hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tulilala nao jana, wakala sapa tu vizuri na wakaenda kulala. Na saa hii hawapo, wako katika nyumba za kuhifadhi maiti. Wao wamempa Mungu nini? Kuna kitu umemwomba? Kuna kitu umempa? Mshukuru tu. Mwambie thank you Jesus. You are worthy, you are wonderful. Unastahili, hakuna kama wewe. Kwa uzima, shukuru Mungu kwa afya nzuri, shukuru Mungu kwa familia yako, shukuru Mungu, shukuru tu. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, maombi ya kushukuru ni maombi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Na unapoweka nadhiri mbele za Bwana, unahakikisha nadhiri ile umeweka umeitimiza. Isije kakugeuka. Huwa inageuka. Inageuka. Kama vile Hana aliweka hiyo nadhiri. Hatuwezi kujua kama alitimiza, lakini kutimiza alitimiza. Maana Alimwambia Mungu akiwa pale kwa yale madhabahu, akimbariki tu na mtoto wa kiume, ataenda kutumika kwa yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alitimiza hiyo nadhiri na maisha yakaendelea na akasahau hali ile aliyopitia. Mungu akikufuta machozi, anakufuta machozi maisha yako yote na unasahau na ile hali ulikuwa unapitia. Hata uikumbuki tena. Ni kama vile unabeba mimba na unazaa. Leba ikiisha mtoto akitoka hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Akikuhudumia, anakuhudumia once and for all. Bwana Yesu asifiwe. Anakuhudumia kiasi cha kwamba utakumbuka mambo mengine, lakini utasahau matendo makuu aliyokutendea. Na huko kusahau ndio kubaya na ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe. Maana pia anajua kuchukua vitu vyake akapatia mtu mwingine. Yule anajua kushukuru, anajua, si ati hajui. Anajua akakupokonya akakupatia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni hatari upokonye, usiongoje upokonywe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiongoje upokonywe na Mungu. Timiza tu nadhiri yako. Ukitimiza basi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda tutaangalia kidogo katika kitabu cha Luka 8, Luka 7:11. The window of
Tusoma kwa uwezo wa Bwana. Luka Mtakatifu 7 kuanzia 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa neema nyingi na rehema. Na Mungu wetu akikuhurumia, anakuhurumia na anakuponya. Huyo ni mama alikuwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Mama mjane akawa ana mtoto wa kipekee mmoja, na ule mtoto akalala. Bwana Yesu asifiwe. Alipolala ni uchungu sana. Wewe ni mjane, mama alikuacha na ukaachwa na mtoto mmoja. Na baadaye shetani akachukua nafasi yake, akachukua yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mjane akabaki bila mtoto, akabaki bila mume, akawa ni mjane na akawa ni tasa wa nje, alizaa watoto na hana hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana Mungu wetu ni wa rehema na neema, na popote alienda alitenda mema. Katika ziara zake, Bwana Yesu asifiwe, na wanafunzi wake, akapita katika kijiji kimoja. Hapo akakutana waombolezaji wamebeba mwili wa mtoto wa pekee wa yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo walikuwa wanamuelekeza makaburini. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile hali Yesu akamwona yule mama, akamwangalia na akamhurumia. Mungu akasimamisha ule umati, akaguza lile jeneza na akamwita yule kijana, akamwambia amka uketi. Bwana Yesu asifiwe. Na akaamka akaketi na akapokea uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliyokuwa amevunjika moyo, mama aliyoona mimi sina tena wa kuongea naye katika nyumba yangu, nimefiliwa na bwana, mtoto yule niliachwa naye amemchukua.
Sasa mimi nitaliaje? Nitaishije? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamwangalia na akamhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wake akapokea uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akapona moyo wake na akarejeshewa uzima wa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akafufuka na akarejeshewa mamake. Yesu akampa mtoto mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha kwamba katika maisha yetu ama katika maisha yako kuna yale yaliyokufa. Kuna yale yaliyokufa katika maisha yenu ama katika maisha ya yote yule hapa mahali hapa. Kila mtu ana mzigo wake. Kuna yule anasumbuliwa na mambo yake ya kipekee, unalia moyoni mwako, unahangaika nitafanya nini? Although unakuja kanisani kila siku, lakini unakuja na kilio chako. Kilio chako kitafika mwisho siku ya leo. Maana Yesu anaenda kukuangalia na akuhurumie. Na akikuhurumia yale yote yaliyokufa yanaenda kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yote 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 yaliyokufa anaenda kupokea uhai siku ya leo. Chukua imani tu. Chukua, maana huyo Yesu ni yule yule. Habadiliki, ni jana leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo imani. Ni kwamba yale yangu yote yaliyokufa siku ya leo Bwana anaenda kuyafufua. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndio itakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndio itakuponya. Imani yako ndio itakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndio itafanya mambo yako yote yakafufuke siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Chukua imani tu. Imani peke yake, hakuna kitu kingine, na imani ni bure tu, ni kuandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuandaa tu moyo wako na kupokea ile neno kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kukuangalia na kuhurumia, na akikuhurumia amehurumia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Huruma zake si za bure. Akikuhurumia amekuhurumia kabisa, once and once for all. Bora umpe nafasi katika moyo wako. Anataka nafasi tu ya kukaa, lakini akikuta moyo wako uko congested, atakaa wapi? Kuna mahali atakaa kuhurumia? Hakuna mahali. Mpe nafasi tu kwa moyo wako, na unapompa nafasi kwa moyo wako, hakika utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wapendwa, mimi huwa nasema ukiona mtu, wajua watu, Mungu bariki watu wake kwa njia tofauti tofauti. Unaweza kuuliza, huyu nyanya amekuja kanisani miaka nenda rudi, mbona hajabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ndio mzuri, na kumwongojea Mungu ndio kuzuri. God's time is the best. Kumwongojea Mungu tu kwa wakati wako, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Na mama yake Samson akibarikiwa, usione wivu, muombe. Bwana Yesu asifiwe. Usione wivu, maana naye atakuombea na wewe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kuona hata mwalimu amefundisha watoto kwa klasi, na hiyo mtoto akaruka akaenda mbali, mwalimu akawa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wa Mungu ndio mzuri. Usilie kwa nini fulani amebarikiwa mimi sijabarikiwa. Hapana. Mpe Mungu wakati wake na usimharakishe. Sikianza kuja dabo dabo utashinda ni pale utaweka. Maana zikija za dabo dabo utashinda utaweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Zinakuja mbili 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 mbili, utashinda sasa hizi zote nitafanya nini? Na zikija mbili mbili usimsahau Mungu wako. Usijifanye busy sana Mr. Kariuki. Hapana. Mpe ile yale masaa yako ya kanisa. Fika hayo hayo. Useme, niko busy sana saa hii, sishikiki sasa. Nitakuja. Na unakuja kanisani mara moja kwa mwezi. Sema acha tu niende pale watu wajue tuko pamoja nao. Hapana, mpe Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu. Na ukimshukuru Mungu, naye Mungu naye atakuinua. Atakuinua viwango, kiwango baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu anapenda tu kufurahishwa na kupewa utukufu na kukumbukwa. Mungu hapendi mtu akumsahau, anapombariki anamsahau. Hapana, anataka Mungu akikubariki nawe umkumbuke kwa njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata mimi ukinitendea jambo ama nikutendea jambo na kusikunishukuru, kwani mimi nitafurahi? Sitafurahi. Hapa ndio niambie mama Kanyanya nakushukuru. Hey, ulinisaidia. Sasa na mimi nafikiria, hey, kumbe kuna jambo nilifanya la maana. Sasa ukinyamaza hata next time sitakusaidia. Sitakusaidia. Kama mimi ukinisaidia na kose kukushukuru, kweli utanisaidia tena? Hautanisaidia tena. Utanisaidia tena? Sema mama Kanyanya nilimsaidia na hakunishukuru. Anaona kama ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ni neno la mchana wa leo. Naambia leo mtakula